Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Malale Masali, mkuu wa shule ya sekondari Ngokolo iliyoko Shinyanga. Naomba na mimi nichangie katika jambo hili ambalo ni nyeti la kuhusu kubadilisha mitaala yetu. Kwanza naomba tu nikumbushe kidogo. Nchi yetu ilipopata uhuru chini ya rais wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulikuwa na zana moja ya elimu ya kujitegemea. Katika mfumo wa elimu hiyo, Watanzania waliokuwa wanapita kwenye shule walikuwa wanaandaliwa kwa mazingira kwamba akitoka shule aweze kuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani kwa maisha yake, na iliwezekana kwa zama hizo. Tulikuwa na shule za ufundi kwenye shule za msingi, lakini pia kuna shule za tekniki kwenye level ya sekondari, na watoto walipita huko, akitoka anakuwa na ujuzi wa kufanya mambo fulani. Lakini ilifika mahali tumelegea, tukajikita kwenye zana ya knowledge peke yake, lakini tumerudi tena tukaita kwenye competence based, ambayo nayo tunaendelea nayo, lakini bado na changamoto. Nini maoni yangu sasa? Nashauri kwamba katika mtaala huu mambo makuu mawili yawekwe sawa. Jambo la kwanza, tunataka mwanafunzi akipita katika ngazi fulani ya elimu sawa, awe na maarifa fulani, lakini tunataka awe na uwezo wa kufanya mambo fulani aliyoyapitia, ambao ndio msingi wa skills. Kwa mfano, nashauri katika ngazi za msingi, awali mpaka msingi, tunapokubaliana kwa ni miaka 7 au mpaka mingapi, kuwepo na stadi za maisha wanafunzi wafundishwe. Watoto wetu wengi hata hawajui kunyosha nguo, hawajui kufanya usafi binafsi. Tumesahau hapa, tumewafundisha tu kuhesabu 1 2 3 mpaka mwisho. Kuna shauri stadi za maisha ya kawaida ya Mtanzania zifundishwe kwa level hizo.
Asante.
Tukifika sekondari sasa, hapa naungana na wengine kwamba watoto wetu wako wa makundi mawili. Wapo wanaoweza kufanya vitu vya kawaida vya kimaisha, kama wengine wanaweza kucheza muziki vizuri, wanacheza michezo vizuri, lakini kwenye elimu yetu hakuna sehemu mtu anayecheza vizuri anahesabika, haipo kabisa. Tunajua amepata A au B. Kwa mimi nashauri pia kuwepo na shule, mtaala utamke wazi, kuwepo na shule za kuendeleza vipawa. Kama kuwepo na shule za kilimo, kuwepo na shule ya michezo, special school kwa ajili ya kitu hicho, shule za muziki, shule kwa ajili ya kitu fulani, ambazo mtoto mwenye uwezo huo basi achaguliwe aende sehemu hiyo akaonyeshe uwezo wake na baadaye uendelezwe kwa hatua za juu.
Asante.
Lakini jambo jingine ambalo mimi nashauri pia kwamba elimu yetu watoto wafundishwe uwezo wa kufanya mambo. Kilimo wamesema, biashara wamesema, lakini mimi nashauri pia katika shule zote hizi TEHAMA iwekwe kipaumbele, iwe inclusive katika sekta zote za elimu zote, kwa sababu kila jambo sasa linafanyika kwa njia nini? Ya TEHAMA. Kwa hiyo tukifanya hayo kwa namna moja ama nyingine tutakuwa tumewasaidia. Lakini serikali au iwekeze katika mafunzo ya vitendo. Hata tunaposema kuwepo na kilimo, tunahitaji mashamba, tunahitaji matrekta, tunahitaji vifaa vya kufanyia kilimo kwenye shule hizo. Tukisema kuwepo na shule za ufundi, ufundi kweli kweli, vifaa vya ufundi viwepo katika shule husika hizo, ili kwamba watu wanapotoka watoke wana vitu ambao ni vya uhalisia. Hata elimu ya chuo kikuu tunasema kwamba is questionable. Mtu anaweza kawa anasoma degree labda ya kitu engineering, mechanical engineering, au anasoma lab technician. Kama wanafunzi hawa wakiwa chuo kikuu hawaingii kwenye maabara kwa kiasi kikubwa, hatuwezi kupata watu wa ubunifu wa madawa na vitu vingine.
Asante.
Atakuwa na kalili tu vitu kwenye makabrasha, lakini hatutafika mahali tunapotaka. Tuingize vifaa vya kutendea kazi wakati watoto wanajifunza. Ni gharama najua, lakini lazima tuinvest.
Asante. Asante sana.
Asante sana.